Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Mambo ni mengi sana, alafu muda hautoshi design hivi, na watu wanaelewa hilo. Baada ya zile mbanga zote ambazo zilitokea kwa mwaka 2018, mambo yakawa ni mengi sana, lakini muda pia vile vile unafahamu kwamba hautoshi. Na issue kubwa ambayo ilikuwa viral sana kwa mwaka 2018 ni ile issue ya kufungiwa kwa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, issue ambayo ilitrendi sana, na sababu ambayo ilifanya kufungiwa kwa wajamaa wawili ni issue ambayo inahusisha ngoma ya Mwanza, kitu ambacho kilidaiwa kwamba ngoma hiyo haina maadili ya kupigwa kwenye kituo chochote cha media kwa sababu inaharibu watu hususan watoto. Sasa BASATA ikachukua jukumu la kuifungia ngoma hiyo kutokupigwa sehemu yoyote ile wala kutokuiperform kwenye jukwaa lolote lile kwa sababu ingevunja maadili ya Kitanzania. Sasa kama nakumbuka vizuri, kwenye show ya Wasafi Festival Mwanza, Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny waliperform ngoma hiyo, kitu ambacho kiliweza kuleta taharuki, lakini kutokana na ile vibe la watu, watu wakashindwa kuelewa, wakabaki wanaruka tu. Sasa BASATA wakasema nyie mmekanyaga, mnajichanganya, si ndio? Wakawafungia Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kwa kipindi kisichojulikana kutokuperform sehemu yoyote ile Tanzania na nje ya Tanzania kwa muda usiojulikana, kitu ambacho kilitaka kuwavunja moyo sana wa jamaa, lakini ilibidi tuendelee kuomba samahani wa Tanzania na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kwa kile ambacho kilichokuwa kimetokea. Na jana tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2019, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limetoa barua ya kuwafungulia, yani kuwaruhusu hawa jamaa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kuendelea na shughuli zao za muziki. Kwa hiyo hivi sasa wako huru. Diamond Platnumz ameposti clip video akiwa studio, ambapo studio hiyo iko nyumbani kwake pale State House Mbezi, akiwa yeye pamoja na Rayvanny na Lizer Classic, ambapo ameambatanisha na caption inayosomeka "With Rayvanny in my home studio now recording our first 2019 hit after the independence. Sisi Lizer Classic I'm Lava Lava noma." Ila BASATA.